Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya afya. Mheshimiwa Spika, kwanza niwashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa wizara hii pamoja na naibu wake kwa kutupeleka mbele kwenye swala la afya kwenye nchi yetu. Wakati tunaanza bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na kelele za upatikanaji wa dawa. Dawa zilikuwa hazipatikani kwenye zahanati, vituo vya afya na hata hospitali zetu, lakini leo tuna asilimia kama 80. Lakini pia kulikuwa na kelele za upatikanaji wa dawa za chanjo wakati tunaanza bunge hili. Leo hatusikii kelele hizo zikiwapo. Nawapongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake. Kiwango cha chanjo kwenye nchi yetu kimepanda mpaka asilimia 90, na kwa Afrika kama taarifa yao ilivyosema tuko watatu baada ya Rwanda na Zambia. Lakini pia niwapongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa ujenzi wa miundombinu pamoja na upatikanaji wa vifaa na vifaa tiba. Niwashukuru sana sana kwa ajili ya kuniletea vifaa tiba kwenye kituo changu cha afya cha Malampaka. Tumepata vifaa tiba vizuri vya kisasa, vingi vinatosheleza, lakini pia tumepata pesa za kutosha kuweza kujenga wodi pamoja na majengo mengine. Tunawashukuruni sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la upungufu wa watumishi wa afya sasa. Upungufu wa watumishi wa afya kwenye nchi yetu ni mkubwa. Taarifa ya kamati inasema tuna upungufu wa asilimia 48. Hiki ni kiwango kikubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika, na hiki kinaenda mpaka kwenye maeneo yetu. Mkoa wa Simiyu tuna wataalamu wenye ujuzi ambao wanaweza kuhudumia wagonjwa wachache sana. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mwaka 2012 mkoa unaanza tulikuwa na wataalamu wenye ujuzi asilimia 2.6, lakini mwaka 2016 wameongezeka kidogo asilimia 4.8. Sasa ukijaribu kuangalia Mheshimiwa Naibu Spika, kiwango hiki ni kidogo sana. Kwa wilaya yangu ya Maswa nina upungufu wa watumishi wa afya 525, maana uhitaji ni 726 na waliopo ni 201 tu. Kwa hiyo upungufu huu ni mkubwa sana, na nilikuwa nasihi kwamba serikali sasa iangalie tatizo hili kama tatizo kubwa linaloikumba nchi yetu na lishughulikiwe kwa pamoja, Wizara ya Utumishi, Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Vinginevyo lishughulikiwe kama ambavyo tumeshughulikia tatizo la upatikanaji wa walimu kwa shule zetu. Swala hili lazima lifanywe hivyo, vinginevyo watu wetu watakuwa wanaangamia kwa sababu ya kukosa huduma kwenye vituo hivi ambavyo tuna bidii kubwa ya kuviboresha. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala lingine ambalo halijazungumzwa kabisa, uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango sijaona hata kwenye hotuba ya kamati, hata hotuba ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe, lakini najaribu kuangalia kwa mbele kwamba idadi ya watu inaongezeka kwa kasi sana. Nchi yetu sasa inakadiriwa kuwa na watu kama milioni 58, na tunavyoendelea mpaka mwaka 2012 pengine tutakuwa watu milioni 60 na kitu. Na kwa kuangalia vizuri watoto, watu walio chini ya umri wa miaka 15 kwenye nchi yetu ni nusu ya Watanzania. Sasa utaona Watanzania hawa watu wazima wanahudumia watu wengi kiasi gani. Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, basi naunga mkono hoja. Asante sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.